Mambo vipi?
Au una hasira?
This is football. Mpira una maajabu yake, mpira una matokeo yake, lakini kubwa zaidi mpira una nidhamu na unahitaji nidhamu.
Ulichokiongea ndicho ambacho kimetokea.
Haikuwa surprise kumuona FAR Rabat anakwenda robo finali wala National kwenda robo finali.
Yaani wewe hilo halijakushtua kabisa.
Ni timu ambazo zimetengeneza mkakati na mkakati wao umefanikiwa. Tunaposema mashindano ya CAF Champions League ni mashindano makubwa, ni mashindano ya kimkakati. Kuna nyakati lazima tuaminike, lazima tueleweke. Taswira imeonekana, tumecheza vizuri mchezo wa mwisho, tumepata ushindi mkubwa, lakini no way to go quarter final.
Wanasema mmeoga lakini mjinga.
Wao wanasema,
Si ndio kilichotokea?
ila sisi tunaamini hatuja kwenda robo finali. Na kwa nini hatuja kwenda robo finali? Wachezaji wameshindwa kutupeleka sisi robo finali ya CAF Champions League.
Sasa mbona mnamtegemea FAR Rabat ya
Huwezi ukamtegemea baba mdogo achukue majukumu ya baba mkubwa. Baba mdogo na majukumu yake na baba mkubwa na majukumu yake, lakini hao wote ni mababa. Mimi nilikuwa naona waajabu sana shabiki anaombea dua FAR Rabat wafungwe na National. Mtu wa kwanza kumlaumu kwenye huu mchakato lazima tukubali, wachezaji wakaingia kwenye ligi ya
Hawakuwepo.
kama wachezaji mchezo wa mawazo, inawezekana kuna mtu atamlaumu mnyama, inawezekana kuna mtu atambeza mnyama, lakini ukienda kwa mwenyekiti haiwezi kumbeza. Timu ambayo inapotaka jambo lake hususan kuitafuta robo finali kwake inakuwa ni very easy,
Yaani wakiitaka kweli robo finali.
very simple. Na ukitaka kuprove hilo, kaangalia kwenye chart, kwenye miaka Simba aliocheza robo finali ana consistency. Kama ni miaka 5 basi kaenda mara 4 mfululizo. Kama akienda mara 7 basi kwenye consistency mara 6 mfululizo. Lakini sisi tuna changamoto na lazima tuseme, sababu ili utengeneze ukue mkubwa ni lazima utengeneze standard. Miaka 4, miaka 3 tumekwenda robo finali mara moja. Hili ni tatizo. Na tatizo zaidi tunashindwa kupata alama 9.
Right.
Wakati tunakwenda robo finali for the first time baada ya miaka kupita, tumekusanya alama 8. Msimu uliopita tumekuja tolewa na USM Alger alama 8. Msimu huu tunatolewa tena alama. Nipo kwenye boti namsikia mtu mmoja baada ya kuniona nimevaa jezi ananiita wewe nane nane
Anakuita wewe.
nane nane
Kwa ukiingia huko naenda unapata alama 8.
nane.
Ndio unapoweza kuishia.
It's true. Sababu haiwezekani misimu mitatu mfululizo sisi tunakusanya alama 8. Kuna shida, na hili viongozi lazima wakae walitafakari, wachezaji wakae walitafakari, mashabiki wakae na technical staff walitafakari. Why kila msimu tunachukua alama 8, sio 9? Tungekuwa tuna alama 9 sisi tungekuwa tuko wapi?
Nataka hilo kuangalia mbele ya mpango na nani.
Msimu uliopita tungekuwa na 9, tungekuwa tuko wapi?
Hapo shambani.
Kwa hiyo michezo hii ndugu yangu, ni lazima tutafute mikakati maalum ya kuhakikisha sisi tunaruka kiunzi cha alama 8 kuitafuta alama 9.
Ungekuta mengine
Vinginevyo hii itakuwa ndio maisha yetu. Kama tusipokuwa makini, haya ndio itakuwa maisha yetu.
unakubaliana na wanaosema Simba kwenu kwenye michuano hii ya kimataifa
Ukubwa wa Simba upo kwenye kuitafuta robo finali.
michuano
Unapokuja swala la robo finali, ukichukua timu yoyote alafu ukafanya comparison na Simba, Simba anakuwa kwenye robo finali.
hapo mnakubaliana.
Mimi nakubali. Ameshatuonyesha alama na ameshaweka alama.
Kwa hiyo kama ukitafuta vilabu vitano ambavyo vimecheza robo fainali nyingi kuliko vilabu vingine, Simba atakuwepo pale. Lakini robo fainali sio mafanikio.
Aha. Kumbe sio mafanikio.
Binafsi robo fainali sio mafanikio.
Basi msilaumiane kuishia makundi.
Ndio plani yetu,
Kuwa mnaishia makundi.
ndio malengo yetu,
Kuishia makundi.
na ndio malengo ya rais wa klabu,
Kuishia makundi.
na ndio malengo ya klabu, na ndio malengo ya taasisi nzima.
Kuishia makundi. Kuishia makundi.
Ndivyo tulivyoweka mpango wetu kwamba msimu huu tutaishia makundi.
Kwa hiyo mnaridhika kuishia makundi sababu ndio mpango wenu.
Binafsi nachukua miaka ambayo klabu inayo miaka 90, alafu kuniambia tunataka makundi, hapo napata
Ukichukua mipango ambayo mmeanza kuipanga miaka hivi karibuni, mmetuambia mmefika fainali, wakikwambia makundi ukiachana na ukubwa wa toka ianzishwe.
ya hii miaka karibuni hii
Unakubali kusema makundi target.
lazima tukubali, kwa sababu hata ukimchukua mtani wetu ameanza kupambana hizi hatua zake 2000 na ngapi, 2003, anacheza na Zamalek akapotea, akaja ka rais juzi 2010 na ngapi, 18, akaitafuta robo, na hakuitafuta bure, alikuwa anachukua 5-5, lakini bado alikuwa anakwenda robo. Kwa hiyo kwenye ile ukubwa ni lazima wakati mwingine heshima kuitoa ni bure. Umwambie Simba kwenye hili wewe ni kioo.
Yaani ulichukua tano lakini robo finali ulienda.
Simba yes,
Ndio wapo heshima. Simba ni kioo.
mimi nitawapa heshima, sababu no one ambaye amefanya vitu kama hivi zaidi ya Simba. Amefungwa 5 5 5, mechi tatu hizo goli 15, at the end amekwenda robo, lakini bado kuna historia inambeba Simba, kashaongoza kundi, ndani yake kuna bingwa wa huo ndio ukubwa. Kwa ili na sisi tutafute ukubwa, kwanza tutafute consistency ya kucheza hatua ya robo finali. Tukishafanya angalau mara mbili mfululizo, tunaweza tukatoka front tukasema sasa tumekuwa, sasa tunajivunia, sasa sisi ndio robo.
Kwa lugha nyepesi, sababu katika miaka mmeenda hizi hatua za makundi, mmeenda mara tatu kuanzia ile ya finali mmeenda makundi hadi finali. Baada hapo mkaenda robo finali, mmekuja makundi makundi.
Yes.
Kwa kwenye makundi mpaka hivi sasa, kwa kuanzia target msimu ujao ni makundi mshavuka, usiwe target.
Mimi naamini hata rais wa klabu aliosema malengo yetu ni makundi, msimu huu hawezi kuja na kauli kama hiyo. Inawezekana aliona mbali, lakini msimu ujao hawezi kuja na kauli kama hiyo.
Msimu huu aliona mbali.
Inawezekana, sababu siwezi nikajua kwenye moyo wake, lakini msimu ujao hawezi kuja na kauli kama hiyo. Klabu yetu ni kubwa, klabu yetu ina wachezaji ambao unaweza kuwapeleka kwenye timu yoyote ya Afrika na wakacheza na bado wakasucceed vizuri. Ni klabu ambayo ikimuona mchezaji haeleweki inamuondoa. Maisha hili tumesajili wachezaji wengi hapa, lakini tumewaona hawawezi kudiliva kwenye klabu, tukawatoa kwenye
Watoa sana.
klabu. Changamoto hiyo, lakini tumeshafanyaje? Tumeshaimaliza nao, tumetengeneza timu. Nafikiri tutakuwa bora zaidi msimu.
Kwenye mechi hizi za mwisho, Mnyama amecheza hapa Benjamin Mkapa, Yanga amecheza Zanzibar. Ni nani alikuwa na kiwango kizuri?
Mnyama kashinda moja, Yanga kashinda tano. Kwenye maji
Mnyama kamfunga ambaye anaongoza kundi, Yanga kamfunga ambaye yupo mkiani.
sasa, shida yako nataka kunichonganisha. Shida yako nataka kunichonganisha, lakini ni swali zuri.
Sasa kidogo kidogo.
Watu wataiona Simba imecheza vizuri kwa sababu ni timu ambayo imetoka kwenye anguko, ni timu ambayo imetoka kwenye kujitafuta tafuta. Kwa hiyo hata ukisema kwamba Simba alicheza vizuri huwezi ukakosea, lakini Yanga vile alivyocheza jana ndio maisha yake. Hatuwezi kusema amecheza vizuri, ameshazoea kucheza vizuri, ameshazoea.
Yani kucheza vile
Ila Simba tutasema amecheza vizuri kwa sababu mechi ya kwanza amepoteza, mechi ya pili I think alipoteza, Mechi ya tatu alipoteza, si ndio? Mechi ya nne akatoa suluhu, mechi ya tano ndo akafanyaje?
Suluhu tena ya sita ndo
Ya sita ndo akashinda. Kwa hiyo lazima useme Simba amecheza vizuri. Ila kuja kwenda kwa Yanga kule, Yanga yale ndo maisha.
basi tukaona kwa kuwa mshatoka robo fainali kwenda robo fainali ya Mwendi, mmepacheza pale Guantanamo, mmepata ushindi mabao matatu na dabi mmenogewa hivyo huko huko.
Bado taarifa hazijawa rasmi.
Ni rasmi katoa kamili
Rasmi. Mechi itachezwa Zanzibar.
Amani Zanzibar saa 2:15.
Kwanza niwapongeze watu wa Zanzibar. Moja ya uwanja ambao binafsi najivunia kuwepo ni uwanja wa Amani. Unajua uwanja wa Amani, hata ukiingia kule mali watu, kama una chips zako, sausage zako unaweza ukala. Kiwanja moja bora sana. Yaani kwa kifupi Wazanzibari wanatunza miundombinu yao.
Nisingewahi kabisa kidogo.
Lakini ukienda pale Benjamin Mkapa, ukiingia mali watu, ukiingia mali watu, hey, kama una
Bado panafanyiwa maboresho, papo kwenye maboresho,
Dosa ndo hicho tu.
tumbo la kuchafuka utachafuka kweli.
papo kwenye maboresho.
Tunawaombea. Shida sio maboresho, shida ni watu wake kwenye kutunza miundombinu. Watu wa Temeke, watu wa Mbagala, watu wa Keko.
Oh,
Lakini ni mechi ambayo
Kwani ndo wanaendaga wenyewe bwana Dosa?
ndio hicho tu.
mbona unacheka sana, unakaa Mbagala?
Unasema watu wa Keko Temeke
Keko kuna sehemu moja inaitwa Keko, Keko Magulumbasi yale.
Magrumbasi.
Hatari. Hatari.
Kwa Dosa umefurahi dabi kwenda Zanzibar.
Ni uwanja mzuri, lakini viongozi walihitajika kuangalia zaidi uwanja mwingine. Leo unapopeleka mechi Zanzibar, mechi itakuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jiulize na watu wako watafikaje.
Ndio maana mechi inakuwa saa 2:15.
Jiulize watu wako wataishije. Zanzibar ni sehemu ambayo iko very expensive. Zanzibar kila anayekwenda, hata kama una rangi nyeusi kama mkaa, lakini watakuona ni mtalii,
Lazima uishi kitalii.
watakuona ni mzungu. Sasa yale maisha wakati mwingine sisi mashabiki wa hohe haya yanatukwamisha, lakini mechi nzuri na ni mechi ambayo itakuwa na story kubwa sana kwenye nchi.
Zanzibar mpapanyeni. Mbona mnapapenda sana?
Ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Mmepatamani sana. Nyumbani kwa wananchi.
Taasisi ile imeanzishwa vizuri. Mzee wetu Mungu ampe huko kila la heri, lakini ni sehemu nzuri. Of course ni sehemu nzuri. Kama utakuwa una fikra zako kwamba kuna mambo tumeyafanya, hatujafanya kitu. Ni sehemu nzuri.
Hamja ila Yanga imeanzishwa kule.
Hatujafanya kitu, ila ni sehemu nzuri. Yanga yes. Mzee Karume alikuwa kule.
Na hamjafanya kitu.
Na hatujafanya kitu. Wao wanataka kusema nini? Hatujafanya kitu.
Ah.
Mimi nauliza tu.
Hatujafanya kitu, nielewe. Mimi najua mipango mingi sana ya klabu yangu. Hatujafanya kitu. Yes.
Na kwa kiwango alichokionyesha Simba napata mjaenda kwa.
Viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, technical staff na sisi mashabiki tunafahamu kwamba tuna mamlaka ya kumfunga Simba. Tuna kibali cha kumfunga Simba. Tuna kibali cha kumnyanyasa Simba. Lakini tusimchukulie poa Simba.
Hivyo vibali
Lakini tusimdharau Simba. Yaani si kwa sababu tumemfunga mara 6 mfululizo tukasema yes tunakwenda kumfunga, no. Yaani ninavyoiona Simba inavyoendelea kugrowth, kuna kitu nakiona. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wajue wanakwenda kucheza mechi ambayo inahitaji mkakati. Wanakwenda kucheza mechi ambayo kama wasipokuwa makini watakwenda kuwapa story mashabiki wa Simba kwamba nao pia wanaweza kucheza. Kwa hiyo wale wachezaji wa Yanga wenye tabia za kukosa kosa magoli wasifanye dhidi ya Simba.
wengine wote wanaweza kufanya, ila dhidi ya Simba
Wasifanye dhidi ya Simba. Wale wachezaji ambao wanapenda kutoa maboko wasifanye dhidi ya Simba. Simba ataingia kama underdog, lakini Simba ataingia kama mtu aliyejeruhiwa.
Simba ataingia kama underdog kwa Yanga.
Lakini ataingia kama mtu aliyojeruhiwa na mtu wa Simba. Kwa hiyo ni lazima ukacheze nao kwa heshima, ni lazima na wewe mwenyewe ukalinde heshima yako. Usipokuwa makini, Simba atashinda, na akishinda Simba utamfanya Simba arudi kwenye hali ya kujiamini, na Simba anaporudi kwenye hali ya kujiamini
Yaani akishajipata kile akamfunga mtani kwenye ligi ya mabingwa alisharidhika, nyinyi ndio mlikuwa bado mnajitafuta, anautafuta ligi.
kaka matiki, kaka matiki, kaka matiki, kaka matiki, mimi nawajua hasira zao nazijua. Sasa wanamfunga KMC, lakini wanaomba wanaitaka Yanga. Sasa pata picha, wakija kumfunga Yanga watamtaka nani?
Yaani waliifunga KMC wakasema tunamtaka Sasa wakimfunga Yanga
Yanga. Sio watamtaka Madrid au watamtaka Arsenal?
kwamba kwenye ligi watakuwa washamaliza sasa, hawataki kingine chochote
Yes, hata kitu kingine chochote. Kama hajamfunga Yanga na kwambia tuletee Madrid, tuletee Arsenal, tuletee Man U. Na sasa hivi watamwomba Man U kwa sababu Man U sikawaka. Watamwomba Man U ambayo iko bora, tuletee Man U.
ambayo yuko bora, wakutane, gari limewaka limewaka.
Lakini brother, Simba sasa hivi yuko vizuri. Ni timu ambayo binafsi ukiwaangalia unasema yes, Simba wamebaki, Simba wamekuwa. Kwa hiyo ni timu ambayo huwezi ukaenda kucheza nayo kwa kusema nimemfunga mara sita na leo namfunga. Ni lazima uweke mkakati, ni lazima uweke mipango, ni lazima wachezaji wawe na nidhamu ya kucheza.
Mwalimu anamaliza hivyo, ni lazima.